Timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani tayari kabisa kuanza bilinge bilinge ya dakika hizi 45 za awali ama za kipindi cha kwanza ambazo zitakuwa za moto kweli kweli, kwani kila timu itahitaji kupata matokeo mapema mapema tu na sio kuchelewa. Ruvu Shooting ama KMC katika mchezo ambao hakika tusubiri tuone nani anakwenda kuchukua alama zote tatu katika mchezo leo, wakiwa wako na waamuzi wa mchezo leo ambao si kitu Lakala kutoka DaresSalaam, Tatu Majogo naye kutoka kule Tanga, Arnold Bugando line 1, Joseph Pombe line 2, Isaka Mwalile ni fourth official katika mchezo huu wa leo. Arnold Bugando, Joseph Pombe pamoja na Isaka Mwalile, Juma K Juma, lakini pia Fuluzulu Maganga kwa upande wa Ruvu Shooting, manahodha wa timu zote mbili, wakiwa na waamuzi wa mchezo leo wakiwa wanakwenda kuchagua nani anakwenda kuanza kusini ama kaskazini. Abdallah Rashid akiaminiwa tena katika lango la Ruvu Shooting, ni Zuberi Dabi akiongoza tena eneo katikati, lakini pia Moses Shabani pamoja Emmanuel Martin wanaanzia bench. Lakini kwa upande wa KMC, Juma K Juma akirejea tena langoni, Emmanuel Mvuyekure akiaminiwa tena pamoja na Hassan Kabunda kwanza katika kikosi cha leo, Paul Peter akisubiri pamoja na Ismail Gambo wakianzia kule nje. Charles Boniface Mkwasa Master ndio kocha mkuu wa Ruvu Shooting ikichukua nafasi ya Salum Mayanga ambaye yuko kwenye kikosi cha Tanzania Prisons. Baraka Kizuguto miongoni mwa viongozi katika shirikisho soka Tanzania akiwa yuko hapo. Kumbuka tu haya dakika 45 ndio hizo za kipindi cha kwanza katika dimba la Uhuru, Ruvu Shooting dhidi ya KMC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia 107.3 UFM Radio. Kwenda kupiga Juma Said Nyoso, William Patrick. Nafasi sasa kwa Ruvu, kwa nafasi nzuri sana ile. Kenny Ali Mwambungu, Kenny kasheweka pembeni, imefika kule, anafanya nini Patrick Israel Mwenda anaweka mpira pembeni kule, anakwenda nje. William Patrick mmoja asema ni foul, kiambiwa KMC mmekwenda kucheza foul kwa Zuberi Dabi. Juma Said Nyoso wanacheza tena, bado inawezekana nafasi nzuri sana kwa Ruvu, unawekwa ndani, mpira anakwenda kucheza, unakataliwa, anakamata Juma K Juma. Kevin Kijiri, ni foul nyingine anachezewa Hassan Kabunda, foul ya dhahiri kabisa ambayo amekwenda kuchezewa Hassan. Kuna kazi kweli kweli pale. Haya, mwamuzi anatoa ruksa, mpira unapigwa, anacheza mlinda mlango Abdallah Rashid, kwenda kucheza vizuri sana, kutoa katika hatari Abdallah Rashid. Shughuli bado iko vile vile, kubiziana tu. Kona ya pili hiyo anacheza, wanaondosha Amini Ruvu, wanaondoka Ruvu. Inawezekana ni nafasi nzuri tayari kushaotea. Kibendera kilikuwa juu cha line 2. Hassan Kapalata, Mvuyekure, Emmanuel Mvuyekure, mpira ugonga mtambaa panya pale, nguzo la pembeni, kwenda kujaribu Emmanuel Mvuyekure. Alikwenda mlinda mlango wa Abdalla Rashid akaisha, mpira ukaenda zake kwenye nguzo ile ya pembeni. Foul anakwenda kupiga KMC, kashanyanyua katika lango la Ruvu, cheza mpira unaoneka kambani mara kwanza, wanapachika mpira ule pale kwenye kamba. Andrew Vincent anakwenda kuinua Jasim Koko, kocha huyu, kwa bao ambalo limewekwa kimiani na mlinzi wakati Andrew Vincent. Walipotiana Ruvu Shooting, wakatoa mwanya kwa mlinzi wakati Andrew Vincent Chikupe kiweka kambani dakika 25. Mpira wa foul ambao ulipigwa, alikwenda mlinda mlango Abdalla Rashid Wakati anaenda alikuwa anajiuliza huu mpira uko wapi? Tukia tu Endo Vincent kaenda kuugonga kichwa akaingia kambani. Kimwangalia alikuwa anakwenda Abdalla Rashid. Ni David Richard anaweka chini foul. Kwenda kuwekwa chini David Richard. Alikuwa anaondoka David Richard. Kakutana na mguu ule wa Emmanuel Mvuyekure. Wakiwa wanakwenda kulalamika KMC Emmanuel Mvuyekure. Na mwamuzi naye anajisachi tena kadi ya njano. Hii foul ndio alikwenda kucheza Emmanuel Mvuyekure. Anakataa kwamba hii sijacheza foul. Abdalla Rashid mlinda mlango wa Ruvu akiwa anapanga ukuta. Sheikh anagonga mpira ule pale. Alikuwa mzaa mzaa tu kaenda kugonga nguzo tena ile. Dul Hilari kashaweka mbele kumtafuta Reliant Lusajo. Kataa Juma Said Nyoso bado anao sasa. KMC anaomba Hassan Kabunda kwa Lusajo. Cheza vizuri Abdalla Rashid. Hassan atapiga mwenyewe Hassan Kabunda kwenda kuondosha Ruvu. Kijiri. Kevin Kijiri. Kona ya nne kwa KMC dhidi ya kona moja tu ambayo amechonga Ruvu. Shaka kona ndani, kichwa kingine kamata mlinda mlango Abdalla Rashid. Shanyanyuka David Richard. Dakika mbili zikiongezwa Maobofu. Na dakika 45 za kwanza zinamalizika katika uwanja Uhuru. Anaonekana iko sawasawa akiwa anaangalia. Na dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ruvu Shooting ambaye ni wenyeji katika mchezo wa leo dhidi ya KMC. Juma K Juma Maobofu ndo anakwenda kupiga ile foul. Maobofu kona, shaka kona ndani nzuri sana ile, unagongwa kichwa unaondoshwa. Mwenda unapasi tena kwa KMC Abdalla Rashid, kamata mlinda mlango Abdul Hilari alikuwa anamwangalia Abdalla Rashid. Jaribio zuri sana Israel Patrick Mwenda, mpira wake kwa Abdul Hilari kwenda kumchagua Abdalla Rashid. KMC wanaongoza. Unacheza sasa Ruvu, nafasi kwao, wanaweka kambani, bao la kusawazisha kwa Ruvu Shooting. Shabani Msala anakwenda kusawazisha bao na wanakwenda kucheza kwenye kona kule, kwenda kusawazisha vijana wa Ruvu. Tazama mpira ulianzia hivyo, akaachiwa tu Msala kwenda kumtambalisha Juma K Juma, akawa anatambaa kwenda kumchagua vizuri sana Juma K Juma. Shawe kwa sasa na David Richard. Foul kuelekezwa KMC. Emmanuel Martin akiwa anaingia, akienda nje William Patrick. Emmanuel Martin mpira unakwenda nje. Kijiri Kevin anakwenda kuomba Mungu, shuti ya mbali, cheza Abdalla Rashid. Tazama kama alikuwa anataka kwenda kuudaka ama kucheza, lakini almuhimu ameutoa mpira pale nje, kona kwa upande wa KMC. Pata alama tatu ni muhimu, na hao ni mashabiki wa KMC. Kutoa hamasa kwa timu yao kuweza kufanya vizuri. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Shingia ndani timu zote mbili sasa. Ile ndio bao ambalo limefungwa na Shaban Msala. Walitafuta kwa kweli Ruvu.
Akiwa anatoka nje Shabani Msala kwa upande wa KMC, kona ya 9. KMC kusamba kichunga Ruvu. Emmanuel Martin kona yake pita kwenye eneo la hatari. Chikupe anauacha tu utoke nje. Hebu angalia, alikuwa anakwenda Santos Mazengo pamoja na Andrew Vincent Chikupe. Maganga atafanya nini? Piga shoti mtoto akina kamata mlinda mlango Juma K Juma. Ni Mambungu Kenny Ali shika pembeni kwa Israel Patrick Mwenda. Mwenda kishachanganya baskeli na kwa chini foul. Kwenda kumwekea mguu ule Patrick Mwenda. Mpira ukiwa mbele yake anakwenda kuupiga sasa. Kishanyanyua unakwenda kwa mlinda mlango Abdallah Rashid. Hauna madhara. Patrick Mwenda anawekwa chini foul. Kuna kuwekwa chini Israel Patrick Mwenda. Akiwa anasema sijacheza. Maeneo mazuri sana kwa kufunga yale. Mpira unapigwa na unaondoshwa. Manuel Martin anaamua kutoa nje. Shekwa ndani kona ile unagonga kichwa unaondoshwa. Watu wa Kinondoni. Naam. Dakika 90 zinamalizika katika dimba la Uhuru. Timu zote mbili zikitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Juma Said Nyoso, Fuluzulu Maganga. Dakika 90 zikimalizika namna hiyo katika dimba la Uhuru. Walimu wa timu zote mbili Charles Boniface Mkwasa na James Mkoko kwa upande wa KMC wakiwa wanasalimiana.